Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hapa kilichotokea kwamba mteja wetu ameingilia miundombinu ya shirika kwa kukata supply yetu ya TANESCO kutoka kwenye bracket na kujiwekea PC cutout na pia kubadilisha kebo yetu kutoka 10 mm na kujiwekea 50 mm. Kwa baada ya kufungia hii kebo yake ya 10 ya 50 mm, akaamua kujiungia kebo nyingine ambayo inaingia kwenye matumizi yake ambayo ni sehemu ya kiwanda kidogo, na akaiungia na mita yetu ambayo inaonekana kama ilivyo hapo, kupata supply kwa matumizi madogo madogo ya ndani. Kwa matumizi yake makubwa zaidi ni haya ambayo yanatokea kwenye PC cutout, yakaingia hapa, yakapita chini hapa na kuelekea kwenye kiwanda chake kidogo kwa matumizi mengine.
Twa Mhandisi Jahurula M. Jahurula, meneja wa TANESCO mkoa wa Temeke. Tuko eneo la Kurasini, mtaa wa Tumbaku Klabu. Tulikuwa tuko kwenye shughuli zetu za kawaida za ukaguzi, kuwapitia wateja wetu kuona wana changamoto gani tutatue, lakini vile vile kuangalia miundombinu yetu. Sasa hapa tulipo kuna mteja ambaye ana kampuni ya Royal Recycling Company Limited. Mteja wetu Mr. Jimmy Escrita. Huyu ni mtumiaji wa three phase na tumemkuta anatumia umeme wetu 100% haupiti kwenye mita. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumekata na umeme na taratibu zingine za kushirikisha vyombo vya dola, na nitumie fursa hii tu kuwaomba wateja wetu, haya mazoezi ni endelevu na sisi hatulali usiku na mchana tunafanya kazi hii, lakini na wao wanapokuwa na changamoto milango iko wazi wakati wote watujulishe ili tuweze kuwahudumia, lakini wafuate taratibu za kutumia, kwa sababu huyu bwana ana kiwanda ambacho kinatengeneza mifuko hii ambayo wanatumia wakulima kupandia miche, lakini na karatasi za nylon ambazo wenzetu wa ujenzi wanatumia kutandaza kwenye mabarabara. Kwa ni jambo ambalo kweli halipendezi mbele ya macho ya umma, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa kusafirisha umeme mpaka kufika hapa Kurasini, lakini kuna mtu kwa nia ovu tu ya kwake anaamua kutumia bila kupita kwenye mita. Kwa maana hiyo sasa hivi tumeongozana na maofisa wa polisi na tayari wanaendelea na taratibu zao. Operation hii ni sehemu ya kazi yetu. Kila siku kuna timu zinazunguka kupita kwa wateja. Hii operation ni endelevu na tumeungana leo timu ya mkoa wa Temeke na timu ya kanda, na tunafanya kila siku, na usiku kuna ratiba, kuna mahala tunapita. Kwa hiyo tuwaombe tu na wateja wenye nia ovu wanachafua taswira, kwa sababu wateja wetu sisi tuna imani ni wateja waungwana. Sasa hawa mmoja mmoja wanaojitokeza wanachafua kabisa juhudi za serikali kumfikishia mwananchi huduma. Mimi niwaombe, tumejipanga kuwahudumia, watumie kwa kadiri wanavyoweza. Umeme upo mwingi wa kutosha. Na pale walipo na changamoto watutaarifu. Tuna watu wetu, tuna timu zetu ambazo usiku kucha zipo kwa maana ya kupokea changamoto na kuwahudumia.
Kwamba mteja ameweza kutumia umeme katika mashine zake za kuzalisha bila kulipa kabisa. Sasa nini tafsiri yake? Hii inadhoofisha jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha nchi inapata fedha kwa kupitia kodi, lakini pia inarudisha nyuma jitihada za TANESCO kuweza kusambaza huduma kwa wateja, maana mapato ya shirika yanaathirika. Mtu anapotumia umeme bila kulipia, maana yake anafifisha mapato ya shirika. Kwa hiyo ni waombe ndugu wa Tanzania na wananchi kwa ujumla kwamba hebu tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini tumuunge mkono shirika letu, maana ni shirika la umma la Watanzania wote, kwa kuhakikisha tunakuwa wateja wenye weledi, waaminifu, waadilifu, ili jitihada hizi za kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya umeme linafikiwa.
Baada ya kuangalia miundombinu tuliona kwamba kuna waya ambao ulikuwa umeungwa kabla ya mita, kwa sababu ukiangalia mita hii ni ya zamani sana, ambao katauti zake zilikuwa ni kabla ya mita. Kwa hiyo mteja alichukua waya mrefu na ni mkubwa ule waya akaunga kabla ya mita na kupeleka kwenye matumizi, kwa hiyo mita ikawa haisomi. Unaona, sasa kitendo hicho maana yake ni kwamba alikuwa analibia shirika, lakini ukiangalia kiusalama pia alikuwa anasababisha hatari kubwa, kwa maana kwamba huo waya jinsi ulivyoungwa ungeweza kusababisha madhara makubwa kwa watu na mali zilizopo, kwa sababu inawezekana hata moto ungeweza kutokea, kwa sababu aliunga tu kienyeji. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba usalama wa mali pamoja na binadamu ulikuwa katika mashaka makubwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.